Umesema kwamba binti yangu hutaki aolewe na mfalme Bokasa, si ndio?
Ndiyo mzee Zumbe, na hiyo ndio itakuwa tiketi yako ya kutoka hapa, na kuahidi na kutoa leo leo hii hapa. Unatoka leo na unaenda kuishi maisha yako kama kawaida, hakuna mtu atakayekusumbua. Lakini hakikisha unaendelea kumficha mwanao Amanda asiolewe na mfalme Bokasa. Sasa jitie kiherehere, nikutoe hapa uende ukamweke hadharani mwanao aolewe na mfalme Bokasa. Nakwambia ama zitakuwa zako ama zangu. Nadhani umenielewa vizuri mzee Zumbe. Mimi nitafanya kila njia nihakikishe unatoka leo hapa. Utatoka na utakwenda kuishi maisha yako kama kawaida, hakuna mtu atakayekusumbua. Lakini kama nilivyokwambia, hakikisha mwanao Amanda haonekani. Kama ulimficha chini ya uvungu, kaongeze handaki, chimba chini, mfiche asionekane.
Sawa Bi Kachala, mimi nitafanya hivyo, lakini fanya sasa process ya haraka nitoke mie hapa nirudi nyumbani, maana huku ndani kwanuka. Harufu unayoisikia huku hadi kichwa cha niuma mie.
Sasa si umenani hii mwenyewe, umepindula mwenyewe. Kama kinanuka si kinanuka cha kwako hicho. Kanya mtu mwingine huo. Huo ni wa kwako, kama ni uharisho wako. We tulia hapo. Mimi uwezi ukaniendesha hivyo kwamba nifanye haraka. Lazima niende nikazungumze na mme wangu, ama nidodose ni nani mwenye ufunguo wa hapa nikufungulie uondoke.
Sawa, mie nimekuelewa Bi Kachala. Nitavumilia hii harufu ya kidaka humu ndani hadi utakapokuja kunifungulia, wala usiwe na wasiwasi. We nenda kafanye hima.
Sawa, baadaye.
Mshenzi kweli huyu mama huyu. Atemamate kwa dharau, heti harufu ya nya akati yuko nje. Je, mie niliyekuwepo ndani humu najisikiaje? Harufu inanitefyefye hadi kwenye ubongo wa kati, si pua tu peke yake. Halafu asema heti binti yangu niendelee kumficha asiolewe na mfalme Bokasa, wakati mie ndo ndoto yangu hiyo. Tangu nzaliwe nilikuwa na ndoto ya kuwa na udugu na mfalme Bokasa, angalau hata ile chembe ya hardali ya udugu. Leo niache aje antoe nikamtafute mwanangu nimlete mwenyewe kwenye kasri hii ya mfalme Bokasa aolewe. Iyo. Masharubu yako yananichekesha sana bwana Shemtoi. Mjomba. Sasa unakwenda kuwa huru na mke wako, usiwe na wasiwasi. Mimi nitahakikisha unakuwa huru na hakuna mtu atakayekubugudhi, kwa sababu tushampata Amanda mwingine ambaye ni upepo mtupu.
Asante sana mjomba. Ndio maana tulikuja hapa kwa sababu tulijua wewe ndo msaada wetu wa pekee na umeweza kutusaidia.
Hewala. Vipi lakini umemkalili mpenzi wako?
Ndiyo mjomba, nimemkalili mpenzi wangu. Mimi ana alama nyeusi hapa chini ya macho. Upande wa kulia wa jicho ana alama nyeusi na upande wa kushoto wa jicho ana alama nyeusi. Lakini Amanda kopi hizi alama hana. Kwa hiyo ninaweza kuwatofautisha vizuri kabisa, wala hakuna wasiwasi.
Sawa, nasema hivyo kwa sababu siku utakayochanganya matilio ukaenda kuitinganya ile ya binti yule kopi, basi ujue unaharibu kila kitu. Yule ana laana. Na laana zile nataka zimpate mfalme Atasa Bokasa. Sasa ukienda ukajichanganya ukaenda kuitubika pale, ndugu yangu, umekwisha. Kwa hiyo kuwa makini, kalili, kuwa na akili timamu, ujue kwamba yule ni kopi na huyu ndiye mke wako sahihi. Tumeelewana?
Mimi nimekuelewa mjomba, siwezi kufanya hivyo. Mimi nimekuelewa vizuri na nimekalili kabisa vizuri kabisa kwamba huyu ndiye Amanda wangu na yule ni kopi. Kama itatokea nikafanya, basi itakuwa nimefanya kwa bahati mbaya, ila yule clean man. Yule ila kopi ile shibikla ile. Unasemaje wewe? Sasa usinifikirie vibaya mpenzi wangu, mimi nimeuliza tu, hii nataka nijue yule shibikla yule. Mate, wewe endelea tu kunichokonoa Shemtoi. Najua unanichokonoa hapa.
We Shemtoi. Unajua wewe unajifanya akili zako sijui zimefyatuka. Sasa bikla ya yule binti inakuhusu nini? Hata kama ni bikla, nishakwambia yule huruhusiwi kumgusa kivyovyote vile. Yule ni upepo, ana laana, ukimgusa yule basi umekwisha. Narudia mara ya mwisho, Haijalishi ana bikira ama nini. Huruhusiwi kumgusa yule bunabu.
Mtukufu mfalme, mume wangu, ni kitu gani kilichofanya mumfungie mzee wa watu mle ndani? Halafu kibaya zaidi, mmemnyima hata nafasi ya kwenda msalani. Anapintula nya mle ndani, kuna nuka vibaya mno. Yaani kuna nuka kama kumechomwa pila.
Kwanza ni nani aliyekuambia kwamba nimefungia mtu mle ndani?
Mtukufu mfalme Bokasa, ina maana mimi sina nafasi ya kujua kinachoendelea hapa kwenye kasri. Kwa nini unaniuliza hivyo?
Mambo mengine bwana hutakiwi kujua mke wangu. Ni mambo tu ya kiume yale. Yule nimemfungia mle ndani kwa sababu amemtorosha binti yake. Mimi nataka kumuoa binti yake, yeye anamtorosha. Hizi ni dharau kubwa sana amenionyeshea. Ndio maana nimemtia adabu pale ndani. Na hawezi kutoka hadi nitakapompata binti yake. Na kama binti yake sijampata, basi nitammaliza yule.
Hapana, umekosea sana mfalme. Umekosea sana mfalme Bokasa. Acha tu mimi nikwambie ukweli. Hebu vuta picha. Umempata sasa huyo binti yake, ukafanikiwa kumuoa, akapata taarifa kwamba baba yake alifungiwa mle ndani, akakosa hata nafasi ya kwenda msalani, akajiharishia mle mle ndani. Hivyo unajua yule binti atajisikiaje? Na kuuliza mfalme Bokasa, niambie, atajisikiaje yule binti?
Asa kwa nini amtoroshe binti yake? Hizi ni dharau kwangu, siwezi kumwacha huru kwa sababu amenikosea. Hawezi kumtorosha binti ambaye mimi nataka kumuoa.
Sasa wewe una uhakika gani kwamba yeye ndo amemtorosha binti yake? Una uhakika gani kwamba yeye ndo amemficha binti yake? Hapana, usifanye hivyo mfalme. Unatengeneza uhasama mkubwa. Hata ikitokea siku umemuoa huyo binti akaja kujua hizi takataka, atakuchukia. Unatengeneza chuki mbaya sana. Hebu nipe funguo niende nikamfungulie mzee wa watu aondoke. Lete funguo.
Sasa wenzangu nyie, sie tutaishi maisha haya ya fedheha mpaka lini? Maisha ya kung'atwa na umbu hadi kwenye vishundu, kuwatafuta watu wasionekana. Sie na msitu, msitu na sie, si mchana si usiku. Kwa nini jamani hatujione huruma? Turudini kwa mfalme tukamweleze kwamba tumefanya kila njia kumtafuta binti, lakini binti hatujampata, wala Bimlole hatujampata, wala Shemtoi pia hatujampata.
Ishu ya kurudi kwa mfalme hiyo haijakaa sawa Ngunga. Hapo umebwabwaja, umeongea ushuzi, upepo usiokuwa wa kawaida. Mfalme, kama unakumbuka, wakati tunaondoka pale alisema hivi, aidha muwarudishe hao watu wakiwa hai ama muwarudishe hao watu wakiwa wamekufa. Msirudi hapa bila hao watu. Kama mtashindwa kuwapata, basi mfie huko huko msituni. Ulikuwa hujamuelewa vizuri.
Alafu rafiki yangu Ngunga, uwe unatega sikio lako kwa makini kuwasikiliza wahenga sometime. Wahenga hawabwabwaji wakisema kwamba simba mwenda nyama ndiye mla pole. Simba anakwenda pole huku anakula nyama. Nyama yenye pole inaliwa na simba mwenda. Mwenda gani mwenye nyama tena kwenye simba? Simba ni mpole sana, lakini ana hasira huku anakula nyama yake pole pole. Yaani kimsingi ni kwamba Ngunga, huku msituni hatutoki bila kumpata Bimlole au Shemtoi au Amanda. Sawa, lakini laundi hii mie sitatembea tena, mmechoka. Sifanyi ubwalasi huo. Nimechoka, mtanibeba, mie nshalegea.
Hivi nyie wenzangu mnasikia kama mimi au ni mimi tu mwenyewe masikio yangu ni mabovu?
Mie mwenyewe nasikia nyepesi pombe nchanganyie zege. Nasikia nye, nasikia nye. Mimi mwenyewe nasikia kama sauti ya nyoka.
Leo kubaya leo.
Tuondokeni.
Au nasikia vibaya?
Ndiyo, sauti inatisha kweli kweli, tuondokeni.
Sauti ya nyoka kabisa yule. Kuna kama sauti ya nyoka.
Nyoka.
Yule si Amanda yule. Nani? Amanda yule.